Basi unapoongelea Bongo Flava ni kiwanda cha mziki ambacho kinazidi kukua kila kukicha. Tunashuhudia vipaji vipya, lakini tunashuhudia majina mapya tena yakiwa yanakuja kwa kasi isivyo kawaida. Siku 10 zilizopita tulishuhudia collaboration kubwa kutoka kwa Marioo pamoja na Harmonize. Walirelease wimbo wao unaojulikana kama Away. Huu wimbo umefanya vizuri sana na kuingia kwenye trend ya platform zote ikiwemo zile trend za YouTube kwa kushika namba 1. Lakini kwa sasa wimbo wa Dullamakabila unaojulikana kama Furahi umeishusha Away kutoka namba 1 mpaka namba 2, Away ya Harmonize pamoja na Marioo. Dullamakabila amekuwa msanii anayeongelewa zaidi. Hii imetokea tu baada ya aliyekuwa mpenzi wake, tunamwongelea Zaylissa, kuvalishwa pete ya uchumba na Haji Manara, msemaji wa Yanga zamani. Je, we kama shabiki wa mziki mzuri, bila shaka umeisikiliza Away ya Marioo pamoja na Harmonize, lakini pia nikuambie tuchukua nafasi hii kuisikiliza Furahi ya Dullamakabila. Je, kati ya hizi nyimbo unaona ipi ingestahili kuendelea kukaa namba 1 kwenye trendi? Kama shabiki wa mziki mzuri, usiache kutuachia maoni yako hapo, lakini pia katika mziki wao una ushauri gani wa kuwashauri? Hii ni Kiswahili TV kutokea AR Asili, makao makuu ya HPHOP. Jina langu mimi naitwa Deco B. Usiache kusubscribe pia ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu.